Ya watu, mazao ya watu. Hebu sikiliza. Acha nikajisaidie, tumbo linanibana. Haya. Usiwe na wasiwasi, nafanya fasta. Wewe tumbo unalijua, lakini likikushika. Nakufa!
Bibi! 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 Bibi!
Unajua dada, leo siku ya pili hatujajua yuko wapi, na huko yeye ni mgeni, hana mtu yoyote ambaye anamfahamu. Hivi unadhani atakuwepo wapi?
Yaani hata sielewi atakuwa
Unajua nini bro? Si lazima tujue ugumu. Kwa sababu gani? Unajua sisi ndio tumetoka naye hapa nyumbani tunakwenda naye shambani. Yaani mpaka afike dakika za mwisho Ugumu ndio alikuwa naye. Unajua ndio alikuwa anamwelekeza masuala ya mipaka na kila kitu. Sasa toka ametoweka sister, leo ni siku ya pili.
Na yeye ndio tumeachana mwishoni, na akaniaga kabisa anaenda kupiga picha.
Sembuli.
Naam baba.
Na wadogo zako sisi tunakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa kwenda kumpa taarifa, maana ndugu yenu ana siku ya pili leo hajaonekana.
Sawa baba, maana hata sisi hapa ilikuwa tumekaa tunadiskasi swala hilo.
Hauna lolote?
Kipindi hiki tena sina lolote. Baba Sengani, twende huko kwa serikali ya mtaa tukajue. Maana tukichelewa sana mambo yatakuwa hivi.
Basi haina shida mzee wangu.
Kitachojiri huko tutakuja kwa mzazi. Naomba muwe makini hapa.
Sawa baba.
Na wewe upikege sasa.
Sawa mama.
Sisi tunarudi huko tena tunakuta namna gani sijui.
Ni swala. Yaani ni changamoto hadi kwa wazazi wetu bwana. Sijui kapotelea wapi.
Hebu ngojeni kwanza tuwasikilizie hao wazee watakapokuwa wamerudi, watatupa mrejesho.
Baba! Baba!
wa kambo ambaye huyu ni mwanawe wa kwanza, kamzaa kwingine, anaishi mjini huko, lakini akaona ana mambo yao ya kupiga piga picha milima misitu, na akaona kule kwa mama na ndo kwenye misitu kule na vilima vilima nikapige. Akaja, nimempokea mpaka pale. Sasa katuaga, lakini mimi nikamgomea gomea kidogo, unakwenda wapi? Wenziwe washatangulia tena shamba. Ah, nitawakimbilia wale. Mama mtu akasema wamwache tu, mbona yuko na wenzie. Leo siku ya pili hajaonekana nyumbani.
Siku ya pili.
Siku ya pili hajarudi nyumbani.
Isije kuwa amekula matunda ya porini huko, amelewa. Sasa au labda ametoroka.
Hapa hatujui sasa hivi. Mwenyekiti, unatusaidiaje kuhusu hili?
Mimi jinsi ya kuwasaidia kama tunavyofanyaga utaratibu wote hapa kijijini, nitafanya harambee kukusanya wananchi, kisha ndio waende wakamtafute.
Sawa sawa.
Ah, sawa gani? Mume wangu sawa gani hiyo? Hii sawa gani? Mume wangu nitakuelewa vibaya na wewe.
Sasa unapiga kelele.
Sio kama napiga makelele.
Mtu wa serikali.
Mtu wa serikali ndiyo, kwa sababu unaona hata mjumbe na mwenyekiti wenyewe kama yumo katika kundi hilo la kumpoteza mwanangu. Yaani simuelewi kabisa mwenyekiti manake mwenyekiti simuelewi. Simuelewi mwenyekiti mume wangu au lenu moja. Kwa sababu tangu nimekuja hapa sioni hata nani ya kunani. Mimi nakwenda kumtafuta mwenyewe.
Sasa unakwenda unaenda wapi?
Nakwenda kumtafuta mwenyewe. Nakwenda kumtafuta mwenyewe.
Hebu ngoja kwanza wewe.
Nakwenda mwenyewe kumtafuta.
Wewe wewe. Ningoje huko bwana kubaya.
Sasa imekuwaje tena?
Mwenyekiti, mimi nakuacha.
Sawa sawa. Hawa watu mbona shida sana? Yaani ukiwa na watu 10 kama hawa, matatizo tupu yani.
Safi tu baba.
Umekaa kinyonge
Ama baba nimetoka toka tu.
deka deka.
Nini baba?
Sawa. Niko na sehemu nataka niende mara moja. Na jamaa anamdai pesa zangu hapo. Nikamfuatilia.
Sasa baba nakwenda naye wahi kurudi.
Sawa, na wewe pia usitoke.
Mimi sitoki nipo baba.
Unajua hali ya kijiji chetu jinsi ilivyo.
Ah baba, kwanza siwezi kutoka sina hela yako.
Kesho kutwa tu mitihani. Sawa.
Ah baba.
Haya poa.
Wahi kurudi.
Ndio.
Uliwahi kumuona binti yetu fulani?
Songea na mtu aliyekaa mbali hivyo. Sogea karibu niulize vizuri. Mzee vipi? Unaweza kuuliza?
Kijana, ulimuona binti yetu hapo kapita na nywele?
Sijamuona.
Baba, yaani yule binti mrefu hivi mweupe na minywele mingi hivi. Hujamuona kweli baba we? Eh? Mume wangu. Baba we, mwangalie baba mwenyewe.
Minywele ile alafu utafikiri anakunya vile uso alivyokunja. Eh?
Hey! Nimesema sijamuona. Mzee, naomba muondoke.
Sisi tumekuja kwa amani tu bwana.
Mzee, naomba muondoke mzee.
Tuondoke vipi lakini?
Mzee, nakuheshimu, naomba uondoke. Mchukue mke wako, ondoka mzee.
Sisi tunamtafuta binti yetu bwana.
Hey! Mzee, nimekwambia ondoka mzee.
Habari yako kijana? Habari yako kijana? Habari yako kijana?
Nzuri.
Kijana, naona unalia. Kijana, naona unataka mali.
Ndio mtaalamu.
Basi kijana, hapo umefika kwa mzee fundi kijana.
Nashukuru.
Nitakupa masharti kijana, lakini masharti hayo uyaweze kijana.
Ndio.
Umesikia kijana?
Mtaalamu, nimesikia mpaka nimefika hapa, nitayaweza masharti.
Umesikia kijana? Sharti la kwanza kijana, nataka ukalale makaburini ukiwa uchi wa nyama. Umesikia kijana? Sharti la pili, nataka ukavunje nazi saa 7 ya mchana njia panda. Umesikia kijana?
Nimesikia.
Sharti la tatu, nataka ukaue watu 12. Umesikia kijana? Lakini kijana, moyo wako ukiingiwa na huruma, mtu huyo usikuue. Umesikia kijana?
Nimekusikia mtaalamu.
Uko tayari kijana?
Nipo tayari lakini kwa ombi moja. Nipo tayari lakini kwa ombi moja.
Haya, ombi gani kijana?
Masharti ulionipa mtaalamu magumu sana. Ili moja naweza kulipeleka nao. Lakini hayo mawili mtaalamu, naomba nipunguzie.
Hakuna masharti mepesi, masharti yote ni magumu. Yaani kwa nyota yako ndio kazi yako hiyo unatakiwa kufanya. Hapa mimi naangalia nyota. Hii nyota naangalia hapa ndio inafaa na hayo makafara unatakiwa. Umesikia kijana?
Masharti ya nazi ile naweza niliweza, lakini masharti mengine mtaalamu wangu, kuna masharti mengine yanaweza kunisaidia labda.
Masharti mengine kukusaidia. Mimi najua roho yako kijana imejaa na huruma. Lakini mimi kijana nitakupa dawa, huruma yako itatoka mara moja. Umesikia kijana?
Sawa.
Nitakupa dawa, huruma utatoka na utaua watu 12 tarehe mchana. Umesikia kijana?
Sawa.
Umesikia kijana? Haya, ngoja tufanye kazi. Ngoja tuombe mizimu kijana. Umesikia kijana?
Sawa.
Haya, ngoja tuchukue tunguli kijana, tukutibie. Umesikia kijana? Haya, chonde kungwa matiti. Chonde panga chuma pa timbe korokota maninga matoroka mkuru na mababu chonde kinyagera chonde kinyagera. Ah! Kijana umeona eh? Makazi kijana, makazi magumu kijana. Tulia kijana. Kijana tulia. Ndumba lyako wakachile bagacha mbole bole kundoba kumwangu chuma kukala ngene machano lilo pali chonde wala chibidi kuchile kwa nguvu ya Nongo nite timu kwa wandana chinambo ni makaduka kulia matano kulia matano. Ah. Hey. Machiro na kusigira kimbelembele. Chenga ndima chenga chiro. Kampe utajiri kijana. Kampe utajiri kijana. Kamtoe oga kijana, akawe watu 12 kijana. Awe bosi mkubwa sana kijana. Nawe mama chiro machiro na kusigira kimbelembele. Chenga ndima chenga chiozo chenga nongo shindwa kimbelembele. Tulia kijana. Kijana tulia kijana, kijana umefanikiwa kijana. Umefanikiwa kijana. Kijana umefanikiwa kijana. Kijana umefanikiwa kijana. Umesikia kijana? Wewe umefanikiwa kijana. Kijana umefanikiwa kijana. Haya, naomba wakondonda wose. Haya, pelekeni uganga. Umeona kijana? Sasa hapa nishakutibia kijana, bado ngoja niombe mizimu mingine nikupe pete kijana, nikupatie pete kijana. Umesikia kijana? Ukafanikiwe mambo yako kijana. Chonde kurungwa batiki chonde panga chuma ambaye tinde kurukuta malinga matoroka nkuru na mababu chonde kilima yera chonde kilima chonde mbili ngongoni msimu kwa wadada china matoroka kachi kuya manongo kuya chimu hai mapipi na mapipi ngoma lina chini bila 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 hai lumba yako bagashile bagacha mlimbo kulomba wakubwa mmefika eh. Wakubwa mmefika. Peni utajiri kijana. Wakubwa mmefika. Peni utajiri kijana. Haya kijana, lete mkono wako kushoto kijana. Lete mkono wako kushoto kijana, nikupe mali kijana. Lete mkono wako kushoto kijana. Nikupe mali kijana. Sasa hapo kijana, mimi nimemaliza kijana. Kafanye kazi kijana uniletee. Umesikia kijana? Unaweza ukanyanyuka ukaenda kijana.
Sawa.
Nenda kijana.
Hey, hey, mke wangu jamani. Hai, wewe bwana, mbona unaniulia mke wangu?
Unatakaje na wewe?
Sasa unamuua mke wangu bwana. Wewe unaweza kumuua mke wangu? Mimi niko tayari nife na wewe. Mimi nitakufa na wewe. Mimi nitakufa na wewe. Mimi nitakufa na wewe. Mimi nitakufa na wewe. Nakufa na wewe. Sikuachi.
Karibu, mbona unakuja huku unatweta?
Mabuti haya.
Hayo mabuti yamefanyaje tena?
Nishamuonaga muuaji, yule muua bibi alivaa mabuti kama haya.
Wewe. Kwa hiyo ile muuaji aliyemuua bibi yako ndo alivaa mabuti kama haya?
Sasa leo nashangaa nimekuta chumbani kwa baba na hizi nguo.
Sasa mbona umeyashika mkononi sasa?
Sasa ndo nimeleta hapa mwenyekiti.
Lakini usirudie tena. Sababu wapimaji wakipima wakikuta nani alama za vidole katika hivyo vitu. Umekwisha. Sasa sikiliza. Ingiza ndani ya mabuti yako. Sasa sikiliza. Wewe nenda. Mimi nitawaita walinzi wangu. Ili tuweze kufuatilia zaidi.
Haya.
Lugomo. Lugomo.
Lugomo.
Naam kaka.
Hebu njoo.
Habari yako kaka?
Safi. Wazee wako wapi?
Wamelala kaka.
Hebu waite. Ndugu zangu, hapa kuna tatizo. Unajua tangu jana wazee walivyokwenda kwa mwenyekiti mpaka muda huu hawajarudi. Mimi leo asubuhi ikabidi nitoke niende kwa mwenyekiti kufuatilia. Mwenyekiti amesema kwamba wazee jana walikwenda na wao kule porini kumwangalia dada, na mpaka muda huu hawajarudi bado. Hapa kuna tatizo. Sasa basi, mimi nimeona tufanye jambo moja. Wale ni wazee wetu, hivyo basi na sisi wenyewe tutoke tuelekee huko porini tukawatafute, au mnasemaje?
Ni kweli kaka, mimi nahisi hakuna maneno mengi, tuondoke muda huu bila kupoteza. Naenda ndani kuchukua panga.
Basi sawa, haina shida. Wewe nenda kachukue panga. Wewe hebu toa mkeka, rudisha ndani ili tuwahi kuondoka.
Bila shaka mnamfahamu huyu binti. Huyu binti anaishi na mtu hatari sana. Nadhani mnamfahamu baba yake. Baba yake kuna kila hali huwa anamfahamu muuaji. Matukio yote yanayotokea hapa kijijini, baba yake atakuwa anahusika, ikiwezekana anayehusika anamfahamu. Hivyo basi huyu mtu ni hatari sana. Kuna vifaa huyu binti alivileta nyumbani kwangu, lakini cha ajabu vimepotea tu katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo ina maana alikuwa anamfuatilia mguu kwa mguu. Ina maana mpaka sasa hivi hakuna kidhibiti. Ninawatuma Ninataka mnitafutie mtu huyu popote pale alipo, na ikiwezekana aje hapa akiwa hai au amekufa. Namtaka hapa.
Hakuna shida mkuu, kazi imekwisha.
Chukua silaha hizo. Haya mapanga, hakikisha unamgaia kila mmoja panga lake, na wale ambao hawajafika hapa najua watakuwa na silaha kwa majumbani mwao.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo chukua haya mapanga wapelekee, na mapanga mengine nadhani wanayo huko huko. Chukua haya mapanga. Na wengine ambao wanayo mapanga. Jeshi ni kubwa, kwa hiyo nadhani kila mmoja ana silaha yake nyumbani. Mnaweza kwenda. Hakikisha hiyo kazi inafanyika. Mnaweza kwenda.
Oh, changamkeni basi nyinyi.
Wazee nao sio ameendelea wapi yani? Anashindwa kuzurura yani, anazurura hata eleweki muda wote. Taratibu dada. Pole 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 pole.
Pole dada. Taratibu pole.
Taratibu.
Pole.
Imani. Kuna miba nyie.
Dada.
Kaka acha.
Shida nini? Eh? Yaani kaka wewe ni mbishi. Kule si begi tu hili. Ngoja mimi nilifungue niangalie. Kama kuna bomu nilipokee mimi hapa. Nyie kaeni pembeni. Twendeni nyinyi. Ya. Ndugu zangu, tumeukata.
Ni kweli kaka.
Tumeukata.
Yaani hapa utajiri ule.
Vipi? Mbona umechoka sana? Wakati kuna pesa hapa bado ndio upate nguvu, wewe umelegealegea vipi?
Yaani hapa na njaa ni hatari.
Tena njaa. Wewe una njaa?
Ndio kaka.
Kaza mtoto wa kiume wewe. Na wewe una njaa?
Da, bro. Nasikia tumbo linafanya hivi.
Sawa. Mimi ngafikiri labda kwa sababu tumeona pesa hizi hapa hizi tushashiba na mnalia njaa. Eh? Sasa kama wewe, si bwana mtoto wa kike kidogo afadhali. Ila sawa. Inabidi wewe na wewe hapo muende mkachukue chakula. Alafu sisi tunawasubiria hapa. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Ya msije mkachelewa.
Huyo alivyolikumbatia sasa kama la kwake.
Sije kakimbia.
Shika. Ndio mfanye haraka Samuai.
Mkubwa. Vipi, mbona unazunguka zunguka sikuelewi? Kuna tatizo?
Ndugu yangu. Ndio. Tatizo lipo. Unajua nafikiria sana hiyo pesa. Kwa sababu hiyo pesa tukisema tugawane wote hatupati kitu hapo. Sasa mimi nimeamua bora hiyo pesa tubaki nayo wewe na mimi, kwa sababu wale sisi sio ndugu zetu. Ndugu yangu mimi ni wewe na wewe ndugu yako ndio mimi. Sasa hapa mimi niko na mpango.
Una mpango?
Yeah.
Mpango gani?
Tuko pamoja lakini. Basi sawa. Najua huwezi kuniangusha. Mimi ni ndugu yako. Umenielewa?
Nimekuelewa bro, ila hata mimi pia nilikuwa nawaza hivyo hivyo kama ulivyoniambia wewe.
Basi sawa. Tuwasubiri warudi hapa. Tumalize hili jambo.
Basi sawa bro, haina shida. Kibunda hela nyingi ujue.
Samahani mrembo. Mambo?
Oh, shikamoo.
Maba, samahani. Naomba niulize kwa daktari, kwa mganga Chuma wapi?
Ah, mganga Chuma. Mganga Chuma ni njia hii hapo, nyumba ya juu kidogo, ukishuka umefika.
Hiyo hapo.
Eh.
Samahani, sijui unaweza ukanisindikiza. Mimi mgeni nimetokea Dar es Salaam.
Hamna shida.
Sawa.
Dada, ujue zile ni hela
Ndiyo.
na pesa ni kama shetani siku zote. Mimi naona tutumie mbinu tuwaue.
Yaani mdogo wangu, hilo haliwezekani. Wale ni ndugu zetu.
Dada, kumbuka sawa, wale ni ndugu zetu, lakini hatujazaliwa tumbo moja. Mimi na wewe ndiyo tuliozaliwa tumbo moja. Dada, hemu cheki mimi hali nilokuwa nayo na cheki wazazi wetu hali iliyokuwa nayo pia. Dada, angalia wewe jinsi ulivyokuwa mrembo. Wewe ni mrembo dada, uhitaji kuwa katika mazingira haya. Unatakiwa uwe na maisha mazuri, uishi maisha mazuri, si kuchakaa hivi. Naomba unielewe
Hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo?
dada, hakuna njia yoyote zaidi ya hiyo.
Sawa, mi nimekuelewa.
Kweli
Ndiyo, ila tunafanyaje?
wametuagiza chakula, mimi naona katika hiko hiko chakula tuwaekee sumu.
Karibu mama, karibu mama. Mizimu ya machuma chuma imekupokea, mizimu ya machuma chuma imekupokea mama. Karibu sana mama, karibu sana mama, karibu sana mama.
Asante, nilikuwa naulizia kwa Dokta Chuma ni wapi?
Ndiyo hapa mama, umefika sana mama. Ndiyo hapa mama, umefika mama. Japokuwa baba yetu kitambo alishatutoka mama. Karibu sana mama, nipo gwiji wa magwiji, mganga kibiti, gwiji wa magwiji, hakuna kinachoshindikana chini ya jua mama. Karibu sana mama, karibu sana mama.
Mzee Chuma kafa.
Ndiyo mama, ni siku nyingi sana, muda mrefu sana mama. Nipo mimi mama, hakuna kinachoshindikana mama. Nipo mimi hapa mama, kibiti wa makibiti, kibiti wa kibiti, mganga gwiji wa magwiji, hakuna kinachoshindikana mama. Karibu sana mama.
Naomba mnisaidie, nina shida ya mtoto.
Shida ya mtoto mama. Umepata mama. Umepata mama. Mtoto umepata mama. Mizimu ya Kibiti wa machuma imekupokea mama. Imekupokea mama. Chimori mori, we chimori mori, chimori mori, kila mtu ana siku yake. We chimori mori, we chimori mori, we chimori mori, kila mtu ana siku yake. We chimori mori, we chimori mori, we chimori mori, kila mtu ana siku yake. We chimori mori, we chimori mori, we chimori mori, kila mtu ana siku yake. Mizimu ya machuma chuma imekupokea mama. Mtoto utapata mama. Utapata mama. Umenielewa mama? Umepata mama. Subiri mama. Subiri mama. Usiogope mama. Usiogope mama. Nataka mtoto eh? Usiogope mama. Kamata. Usiogope mama. Kamata. Kamata mama. Kamata kwa mikono miwili mama. Kamata mama. Kamata mama. Kamata vizuri. Achia mama. Achia mama. Achia mama. Achia mama. Umepata mtoto. Umepata mtoto. Kamata mama. Kamata dawa mama. Kamata vizuri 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 mama. Hiyo ni dawa mama. Hiyo ni dawa mama. Hiyo ni dawa mama. Nakupatia mama. Unatakiwa ukachimbie dawa mama. Kwenye mti mkubwa mama. Kwenye mti mkubwa mama. Sijui unanielewa vizuri mama. Sijui unanielewa vizuri mama. Sijui unanielewa vizuri mama. Hiyo dawa unatakiwa ukachimbe chini ya mti. Unatakiwa ukachimbe chini ya. Ukiwa na nguo yako hiyo hiyo uliyokujia hapa mama. Na unatakiwa usioge mama. Unatakiwa usioge mama. Sijui unanielewa vizuri mama. Kachimbie dawa kwenye mti mkubwa mama. Alafu nahitaji udongo wa kwenye mti ule mama. Uniletee hapa mama. Baada ya siku 3 mama. Sijui unanielewa vizuri mama. Unaweza kwenda mama. Unaweza kwenda mama. Usivunje masharti mama. Usioge siku 3 mama. Usioge siku 3 mama. Unaweza kwenda mama. Unaweza kwenda mama. Wechi mori, wechi mori mori, wechi mori mori, kila mtu ana siku yake. Wechi mori mori, wechi mori mori, wechi mori mori, kila mtu ana siku yake. Wechi mori mori, wechi mori mori, wechi mori mori, kila mtu ana siku yake.
Ndugu yangu Chiko, mbona unachelewa sana?
Sasa unajua njia zenyewe za msituni. Alafu na kijiji kenyewe paka ukikuta kiko mbali.
Ah, wanakuja.
Yaani ni mbali sana bwana. Alafu tumesubiria we. Unaona hatimaye tumepata. Panaishi
Chakula gani mmepata?
wali blaza na
Kuleni kwanza. Nyinyi kuleni.
Vipi kaka?
Sijisikii vizuri.
Vipi?
Kaka vipi?
Tumbo.
Tumbo au njaa kaka?
Inaweza ikawa.
Basi chukua chakula ule.
Weka kwanza hapo.
Kaka, shida nini?
Wala msijali, msijali, kuleni, kuleni tu. Itakaa sawa tu ile. Endeleeni kula tu, haina shida. Ngoja mimi nitoke kidogo nisaidie hapo. I see. Kipisha kidogo hapa nipite.
Kuwa macho.
Ndugu yangu, tumeukata.
Ah, ndio bro.
Yaani nikifika tu mjini, cha kwanza supermarket. Kwanza nikapige pamba. Kwanza wewe angalia nguo zangu jinsi zilivyotoboka namna hiyo. Eh? Ndinga kubwa.
Hapo kwenye ndinga hapo ndio umenichanganya. Kwa naambia bro, tukifika town tutatembelea makalio.
Hivyo.
Tutatembelea, angalia, tutatembelea. Ah. Sasa hii.
Bangu. Kwa vitamu.
Udu mkubwa anajua kupika.
No.
Wako na chakula? Okay.
Mafundi. Alafu kitu njegele kweli. Uko vizuri?
Nikiona. Kitamu. Vipi? Mkula mchanga? Oa.
Ah.
Oa bro. Oa bro. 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 Oa.
Taratibu basi. Nirudi nayo. Ah, chicken.
Ngojeni kwanza.
Una jambo gani kiongozi?
Kwa staili hii sisi tunayotumia hatuwezi kumkamata huyo muuaji.
Sasa tufanyaje kiongozi?
Inabidi kila mtu apite njia yake.
Mwedi hodi bwalata.
Ugamba kigwe?
Cho.
Nigamba navi, hapa nitekeleze. Agwe rutagweweka.
Oi bai.
Asi chuna chawa chaweli.
Ndawie.
Yakanyungigwe naniko.
Nani akafa?
Agwe rutagomwechoko. Asi kuna chawa chaweli. Sichikuluta si.
Kianza kuongeleshana kilugha hapa, hatutaelewana. Meti hiyo ove.
Alinyogidi.
Banyeko.
Nigamba aga tafolonga faulonga asi chikuluta.
Kama kwa chikiongo chote chaweli chawadatu.
Ila ukitaka tu tembea wote pamoja tunatembea, ila mmoja mmoja hatuendi.
Nani aruti?
Kwa hiyo nyie mnaamuaje?
Tutembee wote.
Tembea wote.
Kama nyie mnaona ni vigumu kila mmoja kupita njia yake, basi nifateni mimi.
Tunatembea wote. Hapo sawa.
Na pia nataka ushirikiano katika kazi hii.
Shirute.
Ai.
Ani ijo ningisikuja keli kuno nyago. Kiongozi, tumeshazunguka sana bila mafanikio yoyote. Kiongozi, kuna haja gani ya kuzura porini bila mafanikio yoyote? Hebu tuangalie tunafanya nini.
Sikia, sisi sote tumekuja huku msituni kwa ajili ya lengo moja. Inapaswa tushirikiane ili tuweze kukamilisha lengo letu.
Hapa inatakiwa tujitahidi tutimize lengo ambalo waliotuagiza wanakijiji. Kumbukeni tumeshakula kiapo. Unanielewa?
Na pia nisikilize mimi. Hebu fikiria wanakijiji huko walipo wanatutegemea sisi, na pia nyinyi nyote mnapaswa msikilize amri yangu.
Ndiyo kiongozi.
Kwa hiyo nilikuwa naomba mfuate amri yangu.
Ndiyo kiongozi. Kiongozi. Kiongozi, mimi na jambo bwana.
Jambo gani?
Kiongozi, hivi unajua kiongozi, kumtafuta mtu ambaye yani usiyemjua huoni kama ni kazi? Kumtafuta muuaji ambaye usiyemjua huoni kama ni kazi kiongozi?
Unasemaje?
Kumtafuta mhalifu ambaye hatumfahamu hata sura ni kazi kubwa.
Unamuelewa huyu?
Hapa ni lazima tutimize jambo ambalo aliotuagiza mkuu.
Lakini kiongozi, ukiangalia changamoto tunazozipata hivi njiani, hatujala, hatujakunywa maji mpaka sasa hivi kweli. Ah, mimi siwezi, safari yangu mimi naishia hapa.
Sikiliza wewe. Huko tulipotoka tushakula kiapo kwa wanakijiji. Leo hii tumefika kazini, tupo kwa kazini, unaanza kusema umechoka.
Kiongozi, uone kama ni kazi hii.
Kijana, kuwa na heshima tukiwa kazini. Kuwa na heshima kazini. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Tunatakiwa tushirikiane ili tuweze kumkamata huyo mhalifu. Ah, nifuateni mimi. Kwa maskari kidogo najisikia tumbo la niuma. Ngoja niingie kujisaidia chapu dakika moja.
Usichelewe. Age baba mnona kikuwai. Iwaenu chikugaya gwe, iwaenu chikugaya. Age baba mnona kikuwaoki. Agwe mbeswa, agwe mkweche. Waenu chikugaya gwe, waenu chikugaya gwe. Waenu chikugaya gwe, waenu chikugaya. Chikugaya gwe, chikugaya gwe. Agembeswa gwe, agembeswa gwe, kuwaoki gwe, chikugaya gwe. Agwe sitewangamia gwe.
Wa maskari, Ile eneo tuliopo sio salama.
Vipi?
Nimekutana na maiti pale.
Maiti?
Na pembeni ya hizo maiti nimekutana na begi la pesa. Ile eneo sio salama. Kama vipi tuondokeni mapema.
Tusipoteze muda, tuondoke sasa.
Vipi huko? Hakuna mtu anayetufuatilia.
Tuko salama.
Vipi kuhusu pesa?
Pesa zipi?
Hizi hapa.
Hizo pesa tunagawa hapa hapa. Kila mtu anakufa na cha kwake.
Wewe usitaki kujipangia masharti wakati hizi pesa nimeokota mimi. Hizi pesa mimi ndo ninatoa. Jinsi gani tunagawana au jinsi gani zinatakiwa zifanyike. Umesikia?
Ubaki wewe. Aso sema tugaba.
Lakini ujinga wenu. Pesa tunagawana hapa hapa.
She, ataka pandisha mori Masai. Shida ngara laiboni.
Lete pesa hizo.
Pesa zipi?
Hizi hapa.
Ah.
Kaka, kaka, vipi? Mbona upo hapa? Mazingira yanatisha. Kaka, vipi? Mbona uko maeneo haya? Hili begi ndio limefanyaje? Nini?
Pesa.
Pesa zipo humu kwenye begi. Kaka, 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 kaka.
Mungu, nimekukosea nini mimi jamani? Wewe umeniacha mwenyewe, sina mtetezi wowote. Mungu, nimekukosea nini mimi? Wanakijiji wote wananitenga, sina baba, sina mama, sina ndugu yoyote, sina mtu wa karibu. Nifanye nini mimi nionekane na mimi jamani? Nisamehe kwa kile ninachoenda kukifanya, sina jinsi.
Hapana, usifanye hivyo. Hapana, usifanye hivyo. Kwa nini unajiua mdogo wangu?
Acha tu nijiue.
Hapana, hapana, usifanye hivyo. Hapana, usifanye hivyo. Unajua wewe bado msichana mzuri na msichana mdogo, kwa ajili gani ujinyonge?
Acha tu nijiue.
Sababu nini mdogo wangu? Wewe ni msichana mdogo, kwa ajili gani unataka ujinyonge? Usilie. Tatizo nini kwani? Naomba nihadisie hata kidogo.
Ni stori ndefu sana.
Pole sana.
Hakuna familia, sina baba, sina mama, sina ndugu yoyote. Kijiji kizima hiki wananitenga. Naomba tu niache mimi nife.
Usijali, usijali, mimi nitakulea kama mdogo wangu. Naomba niruhusu tuondoke wote mjini.
Niache tu nife.
Hapana, mimi nitakulea kama mdogo wangu, usijali. Tuondoke wote mjini. Naomba unipe nafasi niondoke mimi na wewe mjini. Tuondoke. Hapana, achana nayo.
Amna bana, nishazoea sasa hivi. Kawaida.
Basi leo katika pitapita zangu nimekutana na mtu kafanana na wewe hivyo hivyo, lakini cha ajabu nikasema mbona huyu mtu hajafanana na mdogo wangu? Maana wewe umekuwa mnene,
Ah. Ah, kumbe siku hizi nimenenepa.
umenenepa sasa hivi we.
Jamani.
Sasa hivi tunaanza kuvaliana nguo zangu siziona umeiba wewe.
Ii. Bwana sijanenepa sana.
Niambie. Mimi nakuona hapa na kuacha peke yako, nakuona kama unapunguza, afu isitoshe nataka nikutafutie na wewe kazi au niambie kitu chochote unachotaka kusomea, ili mradi asubuhi napotoka tutoke wote hapa, nitamtafuta mtu yoyote.
Dada usijali. Yaani chochote unachosema wewe mimi kwangu sawa.
Siamini kabisa kama utanikubalia.
Sawa tu, sasa nikikukataa leo nitakubaliana.
Ukikaa tu dada lipia kifurushi, dada lipia kifurushi, kwa hiyo nikajua kabisa hichi kitu tunachokiongea hatokubali.
Ah. Eh. Hamna bana. Juisi tu. Sio kingine.
Alafu Jumamosi nitakutoa out.
Ah ah.
Si unajua tena naenda kufanya shopping tena.
Ah ah, anavyopenda. Basi ngoja nikuletee.
Haya. Yaani mimi hapa nina matatizo. Nikilala huwa naota ndoto za ajabu ajabu sana. Mara naota nakimbizwa, mara nashikashikwa, mara navutwa miguu. Sijaelewa ni nini. Ila katika hizi ndoto zinavyoonyesha ni ndoto za jini. Ila ni kipindi kirefu sana kinapotea.
Kwa jina la Yesu tunakwenda kutupilia mbali mapepo yakashindwe ya Bwana, yakaishilie mbali, yakaishilie baharini, yakamwachilia binti Baba aweze kwenda kufanya kazi zake za kila siku ili aweze kukutukuza wewe. Yashindwe Baba, yashindwe, yakalegee, yakaishilie mbali, yakatupiliwe mbali baharini, yakashindwe kwa jina la Yesu.
Tunasoma kutoka Warumi 14 mstari wa 7 hadi wa 9 na kwenda kusoma. Hakuna mtu yeyote miongoni mwetu aishie kwa ajili yake mwenyewe, wala hakuna anayekufa kwa ajili yake mwenyewe. Maana tukiishi twaishi kwa ajili ya Bwana, tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, sisi ni mali yake Bwana. Maana Kristo alikufa akafufuka ili apate kuwa Bwana wa wazima na wafu.
Mwanangu, inaonyesha kwamba hili tatizo lako ni la muda mrefu, na hili tatizo lako halijatoka mbali, lipo hapa hapa ndani mwako.
Hapa hapa.
Tatizo hili linaonyesha kwamba liko hapa hapa ndani mwako, linatoka hapa hapa. Kama kuna jambo lolote lile au kitu chochote kile ambacho unacho ambacho una uhakika sio cha kwako, basi hicho kitu utakiondoa.
Sawa mama.
Haya, asante mwanangu, na ubaki salama.
Cheu. Cheu.
Abe dada.
Hebu nielezee matatizo ya kijijini kwenu yapoje? Cheo, niambie kijijini kwenu kulikuwa na nini?
Dada, ni stori ndefu sana. Kijijini kwetu kulikuwa kuna mauaji.
Mauaji?
Kulikuwa kuna mauaji. Kila siku pale kijijini kulikuwa kunatokea mauaji. Watu walikuwa wanashindwa kujua nani alikuwa anasababisha yale mauaji. Kila siku nilipogundua Alikuwa anafanya yale mauaji yote alikuwa baba yangu.
Baba yako? Kwa nini awe baba yako?
Sikujua kwa nini baba alikuwa anafanya vile. Siku moja naingia chumbani kwake nikakutana na yale mavazi alikuwa anatumia muuaji. Kama hutojali, nikakuonyesha yale mavazi alikuwa anatumia wakati anaua.
Hebu kaniletea hayo mavazi.
Usinitishe niite hapa nguo dada.
Sawa.
Hadi vipi dada?
Hapana mdogo wangu, sijali. Basi sawa, mimi.
Kwa basi mimi niko chumbani. Ukihitaji kitu utaniita.
Ah, sawa.
Nilikuwa nashindwa kujua nani alikuwa anasababisha yale mauaji. Kila siku nilivyogundua alikuwa anafanya yale mauaji yote alikuwa baba yangu.
Sasa mwanangu, kutokana na maombi niliyoomba na Mungu alivyonifunulia, inatuonyesha kabisa hili tatizo liko hapa ndani ya nyumba yako, halitoki mbali na hapa.
Nakuchoka kila siku ninapata matatizo kwa ajili yako. Ondoka, nishakwambia ondoka.
Dada, nitaenda wapi dada?
Mama ondoka, umenielewa? Mama ondoke.
Dada.
Mama ondoke.
Dada, nitaenda wapi dada?
Mama ondoke, umenielewa? Naomba ondoke. Nimekwambia toka, sikutaki. Mwangalie kwanza. Mtoto mdogo mchawi, nakwambia ondoka, sikutaki kwangu. Naomba ondoka, usinijazie nzi, umenielewa? Ondoka, sitaki.
Naomba nisamehe dada. Dada. Unajua kabisa mimi sina ndugu dadangu. Sasa nitaenda wapi dada? Dada.
Mama ondoka, umenielewa?
Nitaenda wapi jamani? Dada! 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 Dada, amka! Dada! Dada, umekufa na nini? Dada yangu! Dada, amka! Dada!
Nyamaza, usiogope. Mimi baba yako nimekuja kukusaidia mwanangu. Nimefanya yote haya kwa ajili yako. Kifo kimetafutwa cheo, kifo kimetafutwa cheo. Nimefanya haya yote kwa ajili ya kutafuta mali kwa njia ya haraka mwanangu. Na huyu nimemuua kwa ajili alitaka upate tabu katika maisha yako, na hizi zote unazoziona hapa ni mali zako cheo. Nimetafuta katika mazingira magumu sana mwanangu, usiniogope mwanangu. Kuanzia sasa hizi mali zote utamiliki wewe mwanangu. Nipo nyuma yako nakusimamia, hakuna wowote atakayekusumbua mwanangu. Kifo kimetafutwa.